Tabiria maisha yako ndio ujumbe nauleta kwako saa hii. Hapa nasema na wote wenye mwili, nasema na wote wenye mwili ya kwamba Mungu ameachilia nafasi kwa kila mwanadamu apate kujitabiria maisha yake. Na maisha ya mtu yamejaa unabii, na hili tumelishuhudia kwenye miji yetu. Pengine mtoto amezaliwa, utasikia bibi anakuja, babu anakuja, kwamba huyu atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa vile. Ni kwa nini? Ni Mungu ameweka roho ya kinabii kwa watu wote, na hili linathibitika kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 17, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote. Anasema watu, asemi walokole, asemi wa Kristo, asemi Waislamu, asemi Buddhism, asemi nani. Anasema siku za mwisho nitamwaga roho yangu kwa wote wenye mwili, watu wote. Nisiongezee kitu hapa. Anasema nitamwagia watu wote roho yangu, manake watu wote watamwagiwa roho ya Mungu. Sasa hata ambao waendi kanisani, ndio si watu wote au ni watu wote? Hii ni ahadi ambayo sasa imetimia, maana ukifuatilia siku za mwisho ni siku ambazo Yesu Kristo amezaliwa, akapaa, ametuacha, ndio zinaitwa siku za mwisho. Sasa zaidi sana ishara zile ambazo alizisema Yesu Kristo zote zimetimia. Mungu amemwaga roho yake kwa watu wote ili waweze kutabiri, ili waweze kuona maono, ili waweze kuota ndoto. Sasa maisha ya mtu yametawaliwa na unabii. Pengine upo hivyo ulivyo ni kwa sababu kuna mtu mmoja alikutabiria, lakini pengine mimi sijui ulitabiriwa nini. Wengine mmetabiriwa na bibi zenu, wengine shangazi zenu, wengine ulipozaliwa mtoto mdogo umezaliwa wa kike ukaletewa zawadi opena ya kufungulia vinywaji, na pengine mama ulikuwa hujui ya kwamba huo ni unabii, ukapokea ukachekelea, lakini kumbe aliyeleta akasema huyu atakuwa barmaid, huyu atakuwa anafungulia watu kwenye baa vinywaji, kwa atakuwa mzururaji tu. Na kweli unashangaa binti yako anakuwa haeleweki. Kwa nini? Kuna mtu mmoja alitabiri kwa habari ya maisha yake, na kwa kuwa bahati mbaya sana hayuko mtu mwingine aliyesimama na kutabiri kinyume, basi mtu huyo anaishi kwa unabii ambao alipewa. Ndio maana Mungu amenituma nikukumbushe ya kwamba wewe ni nabii wa maisha yako. Mungu ameweka nguvu kwenye kinywa chako ya kwamba kile unachotabiri kila siku, ya kwamba mimi ni tajiri, mimi nina afya, mimi nimefanikiwa, mimi nimeajiriwa, kile ambacho unakiimba kila siku ndicho utakachoishi siku moja. Yamkini kwa sasa unaishi katika ugumu kwa sababu ya unabii ambao ulitangulia hapo awali, lakini kumbuka huo unabii haukuanza kuzaa matunda hapo hapo, ulianza baadaye. Ndivyo ilivyo hata sasa. Kama utachukua hatua ya kuanza kujitabiria katika maisha yako, yamkini hautaanza kuzaa matunda wiki moja, mwezi mmoja, lakini nakwambia uwe na uhakika, baada ya miaka, baada ya miezi, utaanza kuishi unabii uliojitabiria. Maana kwa kadri unavyotabiri mema juu ya maisha yako, ndivyo Mungu anaachilia mbingu zake kuja kutembelea. Unabii ni funguo za kufungulia mbingu ili zitambue ya kwamba yuko mtu mmoja ambaye anajitambua ya kwamba yeye ni tajiri. Yuko mtu mmoja duniani ambaye anatambua ya kwamba afya ni haki yake. Yuko mtu mmoja anayetambua ya kwamba maongezeko ni fungu lake. Yuko mtu mmoja aliyepata ufahamu huu. Hivyo mbingu zinafunguka kwa ajili yako. Wewe ni nabii wa maisha yako. Are you ready to start prophesying for your life? Uko tayari sasa kuanza kujitabiria? Nikasome Ezekieli sura ya 21 mstari wa 8. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tabiri useme Bwana asema hivi. Mwanadamu, Tabiri. Sasa usiniulize mwanadamu yupi. We ni mzungu, mimi sijui, lakini we ni mwanadamu. We ni mweusi, mwanadamu. Mchina, we mwanadamu. Vyovyote ulivyo, mradi wewe ni mwanadamu. Sasa neno limekujia likisema, wewe mwanadamu, tabiri. Useme Bwana asema hivi, sitakufa bali nitaishi. Bwana asema hivi, mimi ni tajiri. Bwana asema hivi, hawatakuwako masikini kati yenu. Bwana asema hivi, mtakula vitu vya kufisha wala havitawadhuru kabisa. Bwana asema hivi, mtakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, wala hakuna chochote kitakachowadhuru. Jitabiri, useme Bwana asema hivi, mimi sio masikini. Bwana asema hivi, sitaishi peke yangu, atanifanyia msaidizi wa kufanana naye. Tabiri, endelea kutabiri asubuhi, tabiri usiku, tabiri asubuhi, tabiri usiku, tabiri barabarani unatembea, tabiri ukiwa kwenye basi, tabiri ukiwa kwenye meli, tabiri ukiwa kwenye ndege, tabiri ukiwa kokote uliko, endelea kujitabiria maisha yako mpaka kieleweke. Nani anajua maisha unayoyaishi? Kuna mtu anatabiri kila siku, anguke, afirisike, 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 afukuzwe, afukuzwe, aachike, aachike, apigwe na ugonjwa, aparalaizi, aparalaizi, aparalaizi. Mtu anaimba kila siku, usiku na mchana, kila siku anakwenda kuimba unabii, anatamka. Mwingine anauliza unabii ni nini? Unabii ni matamko, ni matamko ambayo pengine yanaweza katamkwa kwa sauti ama yakatamkwa kwa ishara. Nabii anaweza akatamka kwa ishara, akaonyesha ishara fulani, ametamka, ama akasema. Na unabii mwingine ni vitu, yani vitu vimetamkiwa baba baba baba, alafu akapewa mtu, ni unabii. Kwa sababu kile kilichotamkwa kwenye kile kitu ulichopewa, kwamba nikimpa hii hela atafilisika, nikimpa hii hela duka lake litakufa, nikimpa hii hela atakuwa anapoteza fedha, nikimpa hii hela atapoteza mtaji. Kwa ukipokea ile fedha, kwa kuwa imetolewa matamko, kuna matamko yameachiliwa kwenye ile fedha, basi unapoichukua tu ile fedha umepokea yale matamko. Wewe unaona ni fedha umepokea, lakini kumbe umepokea unabii wa mtu mmoja ambaye ametamka huko. Kumbe unabii yaweza kuwa kitu ambacho haujui ni matamko gani wametamka, na hii ni hatari sana. Tumeshuhudia harusi nyingi zinafungwa leo, kesho zimekufa. Harusi nyingi zilikuwa nzuri, kila mtu alitamani afunge harusi kama hiyo, afunge ndoa kama hiyo, lakini baada ya mwezi haipo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye harusi tunapokea zawadi nyingi, na kwenye zawadi hizo wametamka matamko ya kwamba akitumia sahani hii, akimpa mme wake kitu hiki, akitumia taulo hili kitandani kwake, ndipo ndoa itavunjika. Sasa unasema shangazi yangu ameniletea kataulo ka kujifutia chumbani kwangu na mme wangu. Wewe amekupa kataulo ka kuachana na mme wako. Kwa nini? Ametamka. Ndio maana Mungu anatukumbusha kwamba ewe mwanadamu ambaye wanadamu wengine wamekutabiria, tabiri juu ya maisha yako kila unapoamka, tabiri juu ya maisha yako unapolala, tabiri juu ya maisha yako kila siku. Kila mtu ni nabii wa maisha yake. Usisubiri mpaka uende kwa nabii utabiriwe. Ndiyo, nabii ana nguvu zaidi, lakini kuna wakati mwingine hata nabii amekutabiria mema, lakini wewe umekaa tu na lile neno wala hauendelei kulichochea. Imekupasa ukipokea neno kwa mtu wa Mungu yoyote amekutabiri mema, unapoamka kiri lile neno, unapolala kiri lile neno, unapotembea likiri lile neno. Sema ujumbe ni wa kwangu, unabii ni wa kwangu, ni sharti utimie kwenye maisha yangu. Endelea kukiri, endelea kutabiri. Maana yake unachochea, unafanya ule unabii uwe live, uwe moto wakati wote, na mbingu wakati wote zinafunguka kujua huyo mtu anaufahamu, bado anaamini, bado anajua ya kwamba amestahili kupata hili jambo. Kwa iwe Mungu anataka ataki, analazimika kufanya. Na kuna jambo lenye nguvu kama unabii. Unabii una nguvu, na unabii ni taa ambayo inamuongoza mtu aweze kujua wapi anaelekea. Yesu Kristo hakuja mpaka mtu mmoja ametabiri. Mwingine utasema, oh, walitabiri lini? Yesu Kristo alitabiri miaka Miaka maelfu kwa maelfu. Kuna mtu mmoja anaitwa Isaya. Tukasome kile kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Manake Mungu pamoja na sisi. Kumbuka ni Isaya, ni nabii huyu, anatabiri ujio wa Yesu Kristo miaka maelfu kwa maelfu. Lakini kwa kuwa maneno ya unabii yana nguvu, hayafi, na kwa kuwa kulikuwako na watu wanakumbuka maneno ameyatunza kwenye mioyo yao, wanamkumbusha Mungu, mbona ulisema ya kwamba atazaliwa mtoto naye atakuwa mkombozi wa ulimwengu, naye ataitwa Imanueli, manake Mungu atakuwa pamoja na sisi. Mungu onekana sasa, tuletee huyo mtu, thibitisha unabii wako. Walikuweko wanaume, walikuweko wanawake, wanaomba, wanachochea unabii ya kwamba thibitisha. Na kweli kwa saa usiyoijua mwanamume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Imanueli, Mungu pamoja nasi, akazaliwa kwa mwanamke mmoja ambaye Biblia anasema ni bikira. Na kweli unabii haukuchengeshwa hapa, ni bikira hakika ambaye hamjui mume, ndio akamzaa huyu Yesu Kristo. Lakini kumbuka, yuko nabii mmoja alitamka. Kuna koo zingine zinateseka, zinapitia mateso. Kuna koo zingine masikini, kuna koo zingine magonjwa ya kurithi, huyu anakufa kwa kisukari, kisukari. Kuna koo zingine hayuko mtu aliyefanikiwa hata mmoja hata kununua baiskeli. Yuko mtu mmoja alitabiri ya kwamba ukoo huu hautakaa ufanikiwe, hawatakaa wafanikiwe. Na kwa kuwa katika ukoo hayuko hata mmoja aliyesimama kama lango la kutetea familia, kwa kutabiri kwa habari ya familia, kwa kutabiri kwa habari ya ukoo, basi ukoo unaishi kulingana na unabii unaoishi. Mungu anakukumbusha ya kwamba mwanadamu tabiri, jitabirie. Amesema mwanadamu, mimi niambii Mkristo hapa. Amesema mwanadamu tabiri. Hata kama unaishi kwenye ugumu, pengine unajijua una tabia mbaya, mapito yako sio mazuri, Mungu anasema kwa kuwa wewe ni mwanadamu, jitabirie mema, utatoka kwenye mapito yako. Jitabirie mema, utatoka kwenye ugonjwa wako. Jitabirie mema, utatoka kwenye tabia mbaya. Jitabirie mema, utatoka kwenye upagani. Jitabirie mema, utatoka huko gizani. Jitabirie mema, utatoka kwenye masikini. Jambo la msingi, tabiri. Mwanadamu tabiri, mwanadamu tabiri. Oh, mwanadamu tabiri. Lakini nataka nikukumbushe kwamba wewe ni nabii wa maisha yako, na pengine kwa sababu umekuwa ukijisemea mabaya siku zote kwamba mimi ni masikini, mimi kwenye ukoo wetu ndo tulivyo, umeendelea tena kukiri unabii wa mchawi mmoja aliyetabiri, kwa unazidi kuuchochea, na ndio maana unazidi kustawi kwenye ukoo wako, kwenye familia yako. Badala ya kupindua unabii ule kusema mema, na wewe unasema mimi, sisi kwetu ni masikini, sisi kwetu yani ugonjwa ni kawaida kwetu, yani sisi wote tunakufaga kwa, unajua kuna wengine koo zingine zinakufa kwa ukimwi tu, wote ni ukimwi, ukimwi, ukimwi. Unashangaa kwamba koo zingine hawafanyi zinaa, wanafanya lakini hawafi kwa ukimwi. Kwa nini ukoo wenu wote mnakufa kwa ukimwi tu? Na wengine wanajaribu tu siku ya kwanza ukimwi hapo hapo. Kwa nini? Yuko mtu mmoja alinuiza, alitabiri ya kwamba wote watakufa kwa ukimwi, na akaenda kwa mganga kuthibitisha yale maneno yake, akatoa na sadaka. Lakini wewe umeendelea tu, sisi ni kawaida tu, sisi tatizo hili kwetu ni kawaida tu, na ndio maana imekuwa kawaida. Pindua hilo, sio kawaida yenu, sio fungu lenu. Mungu asema tabiri, useme hili sio fungu letu, hii sio kawaida yetu. Kitabu cha Ezekiel sura ile ya 37 mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye alinichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akanambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. 4. Akanambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Glory to God. Kumbuka, anayeambiwa tabiri ni mwanadamu, lakini Biblia inasema Bwana aiambia. Kumbe Bwana atasema kwa kinywa cha Ezekieli. Kumbe Bwana atasema kwa kinywa chako wewe unayenisikia. Kumbe Bwana asema kwa kinywa cha nabii Mwamba anayesema sahihi. Kumbe unayetabiri ni wewe, lakini kwa kuwa yale maneno ni ya kimbingu, yale maneno ni ya kimbingu, ni maneno ya uumbaji, ni maneno mema, ni maneno ya baraka. Hayo yameambatanishwa na Mungu mwenyewe, maana yeye ni Mungu wa mema. Kwa mwenye maneno, mwenye chanzo cha maneno ndo anakuja kuyathibitisha maneno unayoyatamka wewe. Kwa nini? Ni Mungu wa mema, ni Mungu wa baraka. Kwa unapojitamkia baraka, unatamkia familia yako baraka, ukoo wako baraka, kanisa lako baraka, watumishi wako baraka, basi yeye atoaye baraka huja kuthibitisha zile baraka unazotabiri. Sasa ukisoma Ezekieli 37 mpaka mstari wa 14 utaona mifupa mikavu. Na Biblia inasema mstari ule wa 3 kwamba ilikuwa mifupa mikavu sana, lakini hapo mwishoni mifupa ile mikavu sana, mtu mmoja anaitwa Ezekieli akaanza kuitabiria, akaitabiria, na baada ya kuitabiria mtu akainuka, watu wakainuka, watu waliokufa wakainuka, wakainuka, wakajaa nyama zao, wakainuka, wakaanza kutembea, watu waliokufa wakaanza kutembea. Mungu ananikumbusha kwamba yamkini wewe unaishi, yamkini unatembea, lakini wewe ni mifupa mikavu. Yamkini biashara yako ni mifupa mikavu, imeshindikana. Afya yako ni mifupa mikavu, imeshindikana. Watoto wako wametumia gharama zote kuwapeleka shule nzuri, wengine mmeita international schools, lakini ona madudu wanaorudi nayo, wameshindikana, ni mifupa mikavu. Lakini Mungu anasema mifupa mikavu yaweza kuishi. Ni pale tu mtu mmoja anasimama anaiambia, enyi mifupa mikavu, Bwana asema hivi, mwaweza kuishi tena, mwaweza kufaulu tena, mwaweza kufanikiwa tena kwenye biashara. Ewe mfupa mkavu, biashara yangu, waweza kuishi tena, waweza kustawi tena. Ewe mfupa mkavu, nayo ni afya yangu, waweza kustawi tena. Mungu anasema pale ambapo mtu mmoja anasimama anauambia mfupa mkavu waweza kuishi, ndipo Mungu anashuka kuthibitisha hilo neno. Ni ujumbe wangu kwako ya kwamba hebu inuka hapo ulipo, anza kujitabiria, chukua hatua, sema mimi sio masikini, sikuumbiwa masikini, mimi ni tajiri, Mungu wangu ni tajiri, hivyo mimi ni tajiri. Anza kujitabiria mema, anza kujinenea mema tangu leo. Unaumwa miaka mingi, hospitali hajakusaidia, watu hawajakusaidia, wataalamu wamekushauri, haijawezekana. Anza kujitabiria mwenyewe ya kwamba ewe mfupa mkavu katika mwili wangu waweza kuishi tena. Ewe mfupa mkavu na ule tumbo langu waweza kuishi tena, waweza kuwa salama tena, waweza kuwa na afya tena. Ewe mfupa mkavu, biashara yangu iwe ni ajira, waweza kustawi tena. Kuna watu wameajiriwa miaka na miaka, hakuna promotion, hakuna kuongezwa mshahara, ni mfupa mkavu. Tena wengine mfupa mkavu sana, lakini mfupa mkavu ambao umesema imeshindikana, umetumia kila mbinu, umeandika barua za kuwa promoted miaka na miaka, zinawekwa kapuni, hakuna anayehangaikia mwingine. Umeomba uhamisho, imeshindikana miaka yote. Mume anaishi Dar es Salaam, mume anaishi Lagos, mume anaishi UK, mume anaishi New York, mwingine anaishi sijui wapi huko. Mmetengana miaka mingi. Kwa nini? Imeshindikana uhamisho. Ni mfupa mkavu, lakini huu mfupa mkavu waweza kuishi tena pale ambapo utachukua hatua kwanza kujitabiria. Barikiwa sana mtu wa Mungu, wewe ambaye unabarikiwa sana na masomo haya, basi usiache kusubscribe kwenye Prophet Mwamba Online TV, na pale ambapo tunakuwa tunaachilia masomo yetu utakuwa mtu wa kwanza kupata notification na utakuwa mtu wa kwanza kubarikiwa na ujumbe huu wa ufalme wa Mungu. Uwe na baraka tele. Amen.